Katika kusafiri kuna vitu ambavyo alizungumza mtu wetu wa biashara ambao haturuhusu. Treni yetu ya zamani itaendelea kuwepo na watu wataendelea kuitumia kwa sababu ndio treni pekee ambayo inatufikisha Mwanza, inatufikisha Mpanda, Katavi, inatufikisha Kigoma. Kwa hatutaiondoa. SGR haijaja kusubstitute au kuiondoa MGR, treni ya zamani. Sasa kule kuna utaratibu tofauti kidogo, mafurushi makubwa. Huku hatutaruhusu hiyo kitu, au mtu aje na vyakula sijui, hatutaruhusu hiyo kitu. Tungependa kwamba treni hii kwa pesa ambazo zimetumika sisi za pesa zetu wote sisi wa Tanzania tuitunze. Yaani watapokuja wenzetu kule ambayo inafanana na hii treni tuliyojenga, basi waone mandhari ile ile. Najua kutakuwa na rationale ya kuzungumza, mbona hii sasa inakuwa hivi inakuwa hivi. Lakini tutakuwa very strict, tutakuwa na skani pale chini, haitakuwa kama ile ya zamani unapita tu. Una skani, tunataka kujua una nini. Hata ruhusiwa mtu kuingia na silaha kule. Nafikiri jeshi letu la polisi kwa na utaratibu tofauti. Watu ambao wanatembea na silaha airport unajua tofauti wa kusafiri. Kwa kuna vitu ambavyo tutaandika pale ambao haviruhusiwi kuingia kwenye train. Lakini nilivyosema ni kwamba tunataka unachosafirisha tukijue ni nini. Kwa tutakuwa na skani, unapitisha mizigo yako pale, tunajua unasafirisha nini. Na hiyo najua sio utaratibu wa kawaida tuliokuwa nao, lakini tutaanza taratibu, tutaeleweshana tu. Tutaweka vijana wetu pale, mtu kuelewesha kama kuna mzigo wako utabaki pale. Aidha ubaki mzigo wewe uende au baki wote nyinyi. Lakini hatutakuwa na compromise na standard.